Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hongera sana.
Tukufu kwa Bwana.
Unaizungumziaje tamasha letu la leo?
Tamasha letu la leo tunashukuru sababu limekuwa nzuri, angalau itilafu ilitupata ya umeme, lakini mwisho wa siku Mungu alijitokeza and we thank God. Tunashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu na kwa kweli fadhili zake ni za milele. Tunashukuru Mungu.
SOLOMON Mkubwa ni mtu ambaye ni mwimbaji ambaye unafanya vizuri kwa muda mrefu sana, na miongoni mwa nyimbo zako ambazo zimefanya vizuri ni Mfalme wa Amani. Hebu tuelezee hiyo, najua ni wimbo kama miaka 15 kama iliyopita au miaka 10, lakini bado mpaka sasa hivi ukiimba watu wanainuka. Hebu tupe siri ya mafanikio.
Nafikiria hizo nyimbo ambazo zimehudumiwa hapa huwa naanzaga kusema sio za kwangu, kwa sababu Mungu nimeziachia Mungu, kwa sababu zimekataa kuisha. So hizo nyimbo nasemaka ni kwa utukufu wa Mungu, hizo ni za Mungu kabisa. Lakini sio hizo tu zimefanya vizuri, kuna Nimewasamehe Wote, kuna Mke Si Nguo, kuna Penina na Ana, kuna Agano la Damu, kuna Nyota Ingae. Nyimbo ziko nyingi na watazamaji waende kwa channel ya mpya Solomon ya YouTube, SOLOMON Mkubwa Official. Utapata nyimbo nyingi mpya, ni channel mpya ya Solomon, watu wengi hawajaijua, tunaipromote pole pole. Utapata nyimbo nyingi za Solomon ambazo zipo na zinafanya vizuri. So Mfalme wa Amani naweza sema ni msingi ama ni pillar ya Solomon. When we talk about Solomon, unafikiria Mfalme wa Amani. And I thank God kwa sababu ya hiyo. Mungu alinipendelea kabisa, namshukuru.
Miongoni mwa nyimbo zako mpya unaweza kutuambia ni ipi ambayo pia inafanya vizuri kwa sasa hivi?
Agano la Damu, kuna Agano la Damu, kuna Nifanane na Yesu. Kitu nimegundua, wimbo sio kufanya vizuri kuhiti tu, inahiti baada ya mwezi mmoja inaisha. Mimi tabia ya nyimbo ambazo Mungu huwa ananipa zinaendaka pole pole. Nyimbo zangu hazikuwake za kelele. Eti inakuja inafanya, inakuja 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 baadaye inaisha. Nyimbo zangu zinaenda zinaingia pole pole. Nyimbo ambazo Mungu ananipa sio za kwangu. Manake wimbo ukishatoka sio wa kwako tena, ni wa watu wote. So wimbo ambayo Mungu huwa ananisaidia kuhudumia nazo watu, za kwangu hazikujage na fujo kabisa. Na ni wachache wanaenda wanazigundua, na wakigundua inambariki. So nashukuru zinafanya zote vizuri. Siwezi sema hakuna nyimbo ambayo haifanyi vizuri. Manake kabla nitoe wimbo studio imesha mwenyewe kunihudumia. Na hata kama itahudumia watatu, wanne, watano, mimi kwangu ni neema kubwa sana hata kusikika. Yeah.
Umesema miongoni mwa nyimbo ambazo nafanya vizuri ni Agano la Damu.
Agano la Damu, Nifanane na Yesu, Nyota Ingae, Mke Si, nyimbo ziko nyingi sana, siwezi hata nikahesabu.
Nifanane hapo kwenye Agano la Damu. Kwa nini ni Agano la Damu? Kwa nini umetumia?
Agano la Damu ni kwa sababu Yesu alitununua kwa damu yake ya bei kali, akatulipia. Kuna mahali mimi naimba nasema hajaniitisha kafara, hajaniitisha nitoe kafara ya mtoto. Mwenyewe kaniambia, mwanangu, nenda uhubiri injili, nipo na wewe. Mwenyewe akasema msalabani yote imekwisha. Ndio maana nikasema agano langu na Yesu ni la damu, na hakuna mtu anaweza tutoa hapo. Agano langu na Yesu ni la damu.
Hebu tuimbie kidogo kwenye Agano la Damu.
Hajaniitisha kafara kama vile wewe umeitishwa kafara, ya kwangu kanilipia msalabani, Bwana wangu kaniambia yote imekwisha. Nina agano mimi na Yesu, nina agano na mpenzi na Yesu, nina agano mimi na Yesu, ni agano la milele.
Sawa, asante sana. Lakini tukikurudisha nyuma kidogo, kuna wimbo wako wa Nimekusamehe.
Nimewasamehe wote.
Nimewasamehe wote. Ni ukiusikiliza ule wimbo unagundua ndani kama kuna ushuhuda au kuna historia yako.
Kuna ushuhuda ya ile, ni ukweli. Niliimba historia ya maisha yangu niliyopitia na ni ushuhuda kabisa mkubwa. Yaani vile huo wimbo unaanza ni Solomon kabisa ushuhuda wake mpaka nilivyosamehe. Tukisema tuanze hiyo interview hapa dadangu, itafika mpaka kesho. So nimewasamehe wote kwa wasikilizaji ambao wataenda kuwatch vile Solomon, na ukienda Facebook utapata ushuhuda wote mzima wa nimewasamehe wote. Na pia tunahudumiaga live kama umeona hapa, tukiwa na muda, ni wimbo ambayo huo unatia watu moyo sana kulingana na ushuhuda wake.
Okay, kwa kumalizia, unamzungumziaje Mama Sala pamoja na Papa Jonathan?
Dasara na Jonathan kwanza ni familia, ni ndugu zangu wa karibu, tumekulia nao nyumba moja, tumekaa nao nyumba moja. Dasara aliolewa, ni kama yeye na mume wake tulikuwa marafiki, na kwao Dasara ndio tulikuwa tunaenda kulia. Sasa tuna historia kubwa. Mwenzangu akaona jicho hapo, Na wakampea dasara kama familia. Sasa sisi ni familia tu. Sisi ni familia. Yaani historia yetu ni, wacha niseme hatuna historia. Historia yetu ni familia tu. Tumepatana umo umo na tunaendelea umo umo na tunaishi umo umo, tunagombanaka umo umo, tunapatana umo umo. Yaani ndio maisha yetu hiyo tu. Na mbinguni tunaenda. Yeah.
Nashukuru sana. Chochote ambacho nataka kuambia mashabiki?
Mashabiki wote wa gospel. Acha niseme si mashabiki wangu, mashabiki wote wa gospel.
Maana hapa pako kuongezea, maana nimekusikia unasema kuna birthday yako inakuja.
Yeah. Yeah, birthday yangu inakuja tarehe 23.
Ningependa uizungumzie.
Mtani wish happy birthday ya Solomon Mkubwa. Tarehe 23 mashabiki. Muniwish angalau tu happy birthday. Tarehe 23 ya mwezi huu, ni kesho tu hapa. Muniwish happy birthday. Na pia mashabiki wote wa gospel, ngangana na gospel, Yesu yu karibu kuja. Ili akija tumulaki hewani.
Amina. Barikiwe sana.
Amen dadangu.
Haya, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, na huyu aliyetoka hapa alikuwa anaitwa Solomon Mkubwa ambaye tulikuwa amefanya vizuri kwa kusema kweli na katika tamasha letu la Revival Mega Concert.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.